Othman Chande ameziagiza mahakama nchini kupunguza muda wa kusikiliza kesi ili kuwarahisishia Watanzania kupata haki zao na kupunguza malalamiko dhidi ya mhimili huo wa tatu wa nchi. Taarifa kamili na Mohamed Mwaya kutoka Mtwara.
Jaji Chande ambaye alikuwa anazindua mahakama ya rufaa mkoani hapa amesema licha ya kuwepo kwa muda maalum uliowekwa kwa ajili ya kusikiliza mashauri, bado kuna umuhimu wa watendaji hao kuhakikisha muda huo unapungua zaidi.
Punguza muda zaidi. Pamoja na hivyo, ni viwango tulivyojiwekea kama alama ya kufikia, lakini kama tumevifikia basi tupunguze muda zaidi, kwa sababu mahakama kama taasisi nyingine, kama mihimili mingine, sisi ni watoa huduma. Kwa hiyo kila mtu tunataka na mwenye shauri lake anakuja mahakamani, basi aweze na yeye pia kuja kutoa huduma.
Wadau na wananchi wanazungumziaje kuzinduliwa kwa mahakama hiyo ya rufaa?
Ili haki iweze kutendeka, lazima kuna vyombo lazima vishirikiane. Kwa hiyo sasa hivi upande wa mahakama wako juu zaidi. Sasa kichobaki sasa upande wa serikali na labda polisi, ili upelelezi uharakishwe na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka naye aharakishe kuandaa mashtaka na vile vile mashahidi waitwe ili haki itendeke. Haki haiwezi kutendeka kwa upande mmoja.
Uzinduzi huu wa mahakama ya rufaa ambayo wananchi wengi wenye kesi mbalimbali badala ya kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam kufuatilia rufaa, itakuwa sasa hivi tumeokolewa, kwa sababu Watanzania sasa hivi kipato chetu ni kidogo, na hasa baadhi ya kesi zingine zilikuwa tunakatia rufaa alafu zinacheleweshwa kwa sababu mpaka ziende Dar es Salaam na zirudi tena Mtwara. Kwa hiyo sasa hivi nauli zile ambazo tulikuwa tunalipa wananchi kwenda Dar es Salaam kwenda kusikiliza kesi zetu itakuwa tumeokoa.
Imeheshimika, ushanielewa vizuri, kwa sababu ukiangalia si maeneo yote yana mahakama ya rufaa. Kwa hiyo sisi kama wanamtwara kwanza tumelipokea vizuri, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni usumbufu, unakuta kesi imetoka kwenye mahakama ya mwanzo imewekwa kwenye mahakama ya mkoa, baada ya hapo inaruka.
Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.